Trending story ni ya Nandy the African Princess ambaye hivi karibuni ameachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Da Remix ambayo amemshirikisha Alikiba ambaye ni msanii nguli wa masuala ya Bongo Flava.
Vicky, kwanza kabisa mapema umeelewa.
So hiyo imezua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionekana kwamba ngoma hiyo imeweza kutake over na kufanya vizuri zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kusikiliza na kuuza muziki kama vile YouTube pamoja na Maboomplay na manene.
Hakikisha napenda kujua ili niende Baada ya hapo, wewe na mtoto wako mtaenda kwake. Nitamwambia ninataka kuacha kazi sababu ya Kifukuza kazi kweli? Kwani wewe huniamini?
So hiyo ngoma imekuwa inafanya vizuri kinoma noma kuanzia sasa hivi.
Fanya ninavyosema. Nitashughulikia swala la Vicky.
Hivi ninavyokuambia ngoma hiyo ipo namba 2 kwenye mtandao, namba 1 kwenye mtandao wa YouTube kwenye trends, na ipo namba 1 kwenye mitandao mbalimbali kama vile Boomplay na mitandao mingine.
Kama ukisema mwende kufanya mambo yote pamoja, ataanza kulaumu kufanya wapendwa mtaani. Haya, sawa, sasa niende, usiogope.
So hali tukiachana na hayo, kuna ngoma nyingine ambayo ni ya Diamond Platnumz imeweza kutoka, inaitwa Mapozi ambayo amemshirikisha Real Jaymelody pamoja na Mr Blue, na nayo ni ngoma kali ambayo pia inakimbiza vile vile pale mjini YouTube pamoja na mitandao mingine.
Ngoma ile mimi mwenyewe kumwambia naondoka. Mwili alikuwa wa kwanza, yaani ilikuwa ni mchana kweupe. Haya, sawa, usijali, Tutaendelea na kazi pamoja.
So kumekuwa na story kubwa ambazo zinasema kwamba Nandy safari hii ameweza kumkimbiza msanii wa kiume ambaye ni Diamond, so na vitu vingine kama hivyo, na watu wakiendelea kumpongeza kwa ile hatua ambayo amefikia ya kuweza kumkimbiza msanii mkubwa kama Diamond kwenye charts mbalimbali za muziki.
Haya, sawa,
Na hiyo ndio competition ambayo inapenda
Leo? Nakuona kujua. Mbona nimejua nyumbani Mwalimu Haya, niambie mdogo wangu.
tunapenda kuiona kwenye game yetu ya Bongo Flava ili muziki wetu uweze kwenda mbele na vitu vingine. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye yeye ndo ana nafasi kubwa, na
Mdogo wangu. Hakuna shida, nitakwambia chochote. Niambie basi kabla sijakupiga goli wewe.
haitakiwi kuwa na msanii mmoja ambaye pengine anategemewa, yeye ndo anafanya vizuri peke yake. So vipaji vimekuwa ni vingi sasa hivi. Wasanii wa kike wameamka, wameweza kufanya kazi nzuri ambazo zinaonekana na zinasikilizwa pia na wanaume. So ni kitu kikubwa sana kwa Nandy the African Princess. Lakini hivi karibuni ameshare DM ambayo imetoka kwa msanii Usher Raymond ambaye ni msanii wa nchini Marekani, akionyesha kuipenda ngoma hiyo na kuhitaji kuifanyia remix number 2. Lakini vivyo hivyo pia Diamond Platnumz ameweza kufanya promotion kubwa ya masuala ya ngoma hiyo hiyo ambayo ametoa yeye na Mr Blue pamoja na Jaymelody kwa ku print mabango pamoja na nguo, t-shirts na vitu vingine. Kwa hiyo ni harakati tu za hapa na pale, huku Harmonize na I Made It, huku Mbosso ana ngoma yake mpya sijui inaitwaje. Kwa hiyo ni mchangamko mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. So wewe una maoni gani kuhusiana na miburuzano hii ya kwenye charts za muziki hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya nchi kwa hawa wasanii wetu ambao tunawaangalia kwa sasa hivi, Nandy, Diamond, Rayvanny, Harmonize na watu wengine? Wewe unazungumziaje? Hii ni Ngendembo TV. Bye bye.